Sema kwamba eti youth are not empowered. They are not given opportunity. Mdogo wangu, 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 usingoje mpaka upewe. Usingoje mpaka upewe. Ukingojea mpaka upewe na usipopewa je? Usipopewa? Yaani wewe pamoja na elimu yako na kichwa chako na ubongo wako ungojee kila kitu kupewa. You are dead. Usipopewa chukua. Sasa kama umesoma na una akili na una elimu, sasa hata hiyo elimu bado ungojee, umwambie baba, sasa daddy, what do I do? What can I do? How can I start? Kwenye vitabu vyangu vya Kiswahili Mufti, book 4, Mufti, book 4, kuna jongoo. Jongoo is a millipede. Jongoo alizaa mtoto.
Kiswahili Mufti.
Kiswahili Mufti.
Tulichapwa kwa sababu ya kitabu hiyo.
Eh?
Tulichapwa kwa sababu ya kitabu hicho.
Sana sana. Sana. Sana.
Mwalimu wangu anakujua.
Ndio.
Anaitwa Soita.
Soita,
Mwalimu Soita.
huyu wa Eldoret. Unaona? Sasa ndani ya hicho kitabu kuna millipede, jongoo. Jongoo ana miguu mingi tu. Sasa jongoo alizaa mtoto. Mtoto wa jongoo akawa yuko pale amejikunja. The way they just go around. Have you seen millipede?
Kweli.
Ndio. Umeona. Sasa jongoo, huyu mtoto akawa anataka kutembea. Akamwambia mama yake, mami, na mimi nataka kutembea kama wewe kule unakoenda. Lakini miguu yote hii nitaanza na mguu gani? Nitaanza kutembea kwa kutumia mguu gani? Mama yake akamwambia, one, stretch yourself, jinyoshe kwanza. Baada ya kujinyosha, kama hivi ambavyo tumejinyosha. Umeshasoma, unajua kama unataka kwenda Nairobi, kama unataka kwenda saa ngapi. Kitu cha kwanza unasimama. Alafu mama akasema, anza safari. Yule jongoo mdogo alipoanza safari, alijikuta anaenda tu. Kwa hivyo kumbe kinachohitajika, you start. Start now, just do it. Vijana mmesoma, lakini kuna kosa moja ambalo mmefanyiwa. Ulipoingia shuleni mara ya kwanza, kazi kubwa ambayo walimu walikuwa wanafanya ni kukufundisha kusoma na kuandika, kusoma na kuandika. Na sifa yoyote uliwahi kupata shuleni kwamba unajua kuandika, unaandika vizuri, na huyu anajua kusoma. Wewe ndio utusomee hiki kifungu hiki. Read this passage. Huyu anajua kusoma sana, lakini hatukufundishwa kufikiri. Shame on them, hao wanaojiita walimu. Hatukufundishwa kufikiri kwa sababu kufikiri hafundishwi mtu. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Atumie kufanya nini? Kufikiri. Lakini hata kama siwezi kukufundisha kufikiri, lakini ninaweza kukufikirisha.
Piga picha kuja wapige picha.
Kukufikirisha. Naweza nikakusaidia ufikiri. Kwa mfano haya mazungumzo ninayazungumza, wawili watatu kati yenu atatoka hapa anasema, surely mbona mazungumzo kama haya sikupata chuoni? Mbona sikupata shuleni? Je, kama ningeyapata ningekuwa wapi? Ningekuwa nani? Manake ninakufikirisha, ninakusaidia kufikiri. Kwa hivyo sasa wakati umefika ambapo usingojee mtu ndiye akufikirie, ndiye akwambie do this and this. Tumieni elimu na ubongo ulionao kujifikirisha. Ndiye mimi huyu. Ndiye mimi huyu. Mimi si mwandishi wa kwanza wa vitabu katika dunia hii. Kuanzia Nigeria, Chinua Achebe. Kenya ndio kabisa tumezaliwa tukakuta akina Ngugi wa Thiong'o wameshaandika vitabu vikubwa sana.
Poleni wanafunzi, nitawaomba, nitakuomba sana kama naweza wapiga picha mkiwa hivi, mkipatiwa very nice informative talk.
Sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa.
Si ndio? You can face it so that we look.